Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya hafla ya kuapisha viongozi mbalimbali ambao siku chache aliwateua. Miongoni kati ya viongozi ambao wameapishwa siku ya leo ni Mheshimiwa Waziri wa Viwanda na Biashara Mheshimiwa Suleiman Jafo, na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan alitoa maagizo kadhaa kwa waziri huyu mpya ambaye amemteua. Na hapa AyoTV imepata nafasi ya kuzungumza na kuhusiana na maagizo ambayo amepewa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Hizi ni ripoti za AyoTV hapa Zanzibar. Mimi naitwa Said Tizere.
Katika maelekezo, katika kutuapisha pale ametoa maelekezo nini mwelekeo katika eneo hili, na hasa hususan kuhakikisha swala zima la uwekezaji na hasa upande mahusiano na wafanyabiashara yaweze kuimarika. Kwa hiyo sasa baada ya kuapishwa nimeona ni vyema, manake kazi inaanza mara moja. Ilibidi sasa niitishe kikao na wataalamu wangu wa taasisi mbalimbali hapa hapa Zanzibar, lakini tukishirikiana na ofisi ya wenzetu hapa Zanzibar. Lakini lengo kubwa ni kwamba ilikuwa kwanza kuwasalimiana wananchi na wafanyakazi, lakini pia ilikuwa kuonyesha mwelekeo nini tunapaswa kwenda. Kubwa zaidi msisitizo wangu ambao umekuwa ni jinsi gani kutekeleza yale maelekezo ambayo Mheshimiwa Rais wetu kwa ujumla. Nimeeleza ni wazi kwamba mimi dhamira yangu ambayo siku zote ni kwamba sinaga kazi ndogo. Tuhakikishe kwamba kila jambo linaenda vizuri. Kwa hiyo kubwa zaidi naomba niwahakikishie wafanyabiashara wa Tanzania kwamba tutahakikisha kwamba tunafanya uratibu mzuri wa shughuli za kibiashara na mwisho wa siku tulete faida kubwa sana katika nchi yetu, katika wafanyabiashara moja moja, lakini taifa kwa ujumla. Lakini pia tunajua kwamba eneo hili linaajiri watu wengi. Kwa hiyo tunaamini kwamba endapo biashara zitaimarika zitasaidia sana vijana wetu, hasa vijana wetu wameweza vyuo vikuu na watu wengine waweze kupata fursa ya kujishirikisha katika swala zima la biashara. Lakini eneo lingine, upande wa uwekezaji, imani yetu kubwa ni kwamba tunajua kwamba swala la uwekezaji wa viwanda ni jambo la msingi zaidi. Nchi yetu watu walioajiriwa katika upande wa serikali ni wachache tu, ni wastani karibuni watu 600,000, lakini watu wengi sana wako katika maeneo ya viwanda na maeneo mengine ya shughuli za kibiashara. Kwa hiyo tuna kila sababu kuhakikisha tunaimarisha upande wa viwanda. Naomba niwahakikishie wenye viwanda wote na wawekezaji wote kwamba katika kipindi hichi tutahakikisha msimamo wetu wa kuhakikisha viwanda vinafanya kwa nafasi nzuri zaidi na kuweza kusikilizwa zaidi. Kwa lengo kubwa ni kwamba uwekezaji ndani ya Tanzania uweze kufanya vizuri, lakini wahakikishie kwamba waziri wao niko wazi mlango wote, tuhakikishe kwamba muda wote tuhakikishe kwamba tutafanya kazi hii kwa ajili ya kuhakikisha nchi yetu upande wa viwanda unaimarika, na mwisho wa siku ni kwamba swala zima la ajira kwa vijana wetu ambao tuna imani kwamba viwanda vikifanya vizuri vijana wetu wataweza kupata ajira, kuhakikisha kwamba wanajenga uchumi wa mtu mmoja mmoja, lakini mwisho wa siku taifa letu kwa ujumla.
Mheshimiwa Rais alikupa maagizo pale kuhusiana na Kariakoo kwamba iwe masaa 24. Pengine Mheshimiwa, pengine ni mapema, lakini umejipangaje kuhakikisha kwamba hilo linakuwa kama ambavyo anavyohitaji Mheshimiwa Rais?
Kwanza tayari niko kazini, nimeshaingia kazini na hivi sasa nilikuwa nafanya mawasiliano na viongozi wa mkoa wa Dar es Salaam, lakini hasa kabisa viongozi wa wafanya biashara Kariakoo. Yaani muda huu tayari kazi imeshafanyaje? Imeshaanza. Watu wanaona sasa, wataona si muda mrefu watu tuko sasa tunafanya kazi. Kwa hiyo mimi kwangu mimi hii ni sehemu ya chachu kuhakikisha kwamba jinsi tunafanya kazi. Kwa hiyo nina imani kwamba tukiimarisha eneo la Kariakoo kama maelekezo ya Mheshimiwa Rais, nchi yetu itaweza kuhakikisha kwamba hata swala zima la ukusanyaji wa mapato, kwa sababu biashara kubwa inafanyika pale, yataweza kuimarika katika upande wa TRA, lakini kubwa zaidi ni kwamba kujenga uchumi wa nchi yetu.
Na Mheshimiwa Rais alisema kwamba pale Kariakoo kumekuwa na siasa. Umejipangaje pengine kuziondoa siasa hizo ambazo zinaonekana zimeshamiri hapo Kariakoo?
Kubwa kabisa tunaanza kazi, tutafanya vikao, tunaona jinsi ya kufanya, tutaratibu vizuri, naamini kazi yetu itaenda vizuri, wala haina shida. Asante. Jambo kubwa ni waombe wafanyabiashara wa Tanzania kwamba serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan imejipanga kwa ajili ya kuhakikisha inaweza kuwahudumia vizuri. Kwa hiyo naomba niwatoe hofu kabisa wafanyabiashara, lakini pia nitawaomba wafanyabiashara kwamba tutakuwa na vikao kadhaa vya kukutana, kubadilishana mawazo. Lengo kubwa ni kuona jinsi gani biashara yetu iendeshe vizuri kwa maslahi mapana ya wafanyabiashara, lakini maslahi mapana ya taifa letu, hasa jinsi gani kodi zitaweza kukusanywa, lakini kazi nzuri iweze kufanyika, wafanyabiashara waweze kuhakikisha wanapata kipato katika shughuli zao.